Wakizungumza na EATV kijijini hapo Matale, wilaya ya Bariadi, mkoani Simiyu, wananchi hao wamesema watoto wao wanapata ujauzito kutokana na kutembea umbali wa kilomita 30 kwenda na kurudi shuleni.
Kwa kweli hapa Matale tuna shida, wanafunzi wetu tunapeleka shule Nyangokolwa, Somanda kule hawamalizi shule, wengi ni kuishia njiani. Wanafunzi wavulana hawamalizi shule sababu ya umbali, wasichana ushawishi wingi wingi tu, wengi wamepata mimba.
Hatujawahi kubahatika kupata sekondari. Nadhani mawazo yetu wananchi ndio tumeanzisha. Mimi kama mwananchi nimejitolea mifuko 50 ya saruji, lakini tayari leo nimeshaleta mifuko 10. Hakuna mtoto aliyefaulu kumaliza sekondari kijiji cha Matale, hata nikisema tangu uhuru tupate. Kwa hiyo ndio imebidi sasa angalau sisi tufanye haya. Ombi kwa rais mpendwa wa wanyonge atuone, waziri wa elimu atuone, mkuu wa mkoa.
Tatizo la mimba lipo. Nimefika hapa na mwaka mmoja, shule ya msingi Matale wakifaulu watoto 60 kwenda sekondari, wanaomaliza ni 4. Wale wengine wote ni kukalishwa masomo ikiwemo pamoja na mimba. Wakasema na sisi tunahitaji kumuunga Mheshimiwa Rais mkono kwa vitendo. Ndio maana wakaamua kuanzisha sekondari wao wenyewe ili kuunga juhudi za serikali ya awamu ya 5.
Hata hivyo, wamepaza sauti kwa mbunge wa jimbo la Bariadi na serikali juu ya ujenzi wa shule hii.
Tunaomba Rais Magufuli atusaidie msaada wote ule ili tuweze hii shule kuimarisha mapema ili waweze kusoma watoto hapa, kunusuru matatizo ambao wanayapata watoto ya wa kike, mfano kama kubeba mimba.
Watoto hapa Matale wanatembea kilomita 30 kwa siku.
Kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Sitatuma, runinga ya East Africa.